Hawana haya. Ukishakuwa na vazi la aina fulani la aibu, wanakunyoshea kidole. Yule mwangalieni tena, yule yule. Wengine wana vazi la kutolewa, wengine wana vazi la kutopata watoto, wengine wana vazi la kutoka kwenye ndoa. Juzi nimekutana na mtu mmoja, niambia mchungaji, ndoa ya 4 sasa, sijielewi, sitambui, na bahati ya kuolewa, lakini sina bahati ya kukaa kwenye ndoa. Muda sio mrefu baada ya kuolewa, lile vazi langu la kutolewa linanuka, mwanaume anaamua kukimbia. Na mara nyingi rafiki zangu ndio wanamchukua mume wangu. Linaitwa vazi. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa unajibaraguza, unajiona mtu wa kawaida. Watu wakikuona wanaona vazi, hawakuoni wewe. Watu wanapokutazama wanaona vazi. Wanaweza kujitambua ukatumia maneno mazuri, maneno matamu, lakini naomba nikwambie, watu wanapokuona waone wewe, wanakuona vazi. Ndio Mungu amewapa wanadamu macho. Wanadamu Mungu amewapa macho ya ziada. Ndio maana unapoenda kuongea na mtu anakujua kabisa unamdanganya, ila anakaa kimya, anamezea. Linaitwa vazi la mateso, vazi la aibu, vazi la kuchekwa, vazi la kurudi nyuma kila siku. Mpendwa katika Bwana, napenda nikutie moyo jioni ya leo kwamba sio wewe peke yako mwenye vazi la kuchekwa. Bwana Yesu alipokuwa anatembea duniani, katika kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 2, alikutana na mtu ambaye ni kiboko kuliko wewe. Huyu mtu alivalishwa vazi la kishetani kwa miaka 38. Miaka 38 ni kama mtu mzima tayari. Wewe umekaa miaka 5 tunalalamika. Yesu Kristo ana uwezo wa kutoa vazi lako la aibu na kuchekwa leo akakuvika vazi la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ana uwezo wa kutoa vazi lako la magonjwa leo akakuvika vazi la uzima. Yesu Kristo ana uwezo wa kutoa vazi lako la umaskini akakuvika vazi la utukufu. Watu wakasema yule ndio yule aliyekuwa na mume leo ameolewa, aliyekuwa na mtoto leo amepata watoto mapacha. Yuko Kristo ambaye alikufa kwa ajili yako kuweza kuchukua aibu yako. Isaya 53 mstari wa 5 anasema alifadhaishwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, ghadhabu ya Mungu juu yetu ilikuwa juu yake. Mwisho anamalizia anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jioni leo ni mpango wa Mungu, kwa sababu umekuja kanisani ikiwa siku ya mwisho wa mwezi, usitoke kama ulivyo. Na ninaona kila mmoja ambaye ana matumaini haya akitoa vazi la zamani na kuvishwa vazi jipya katika jina la Yesu. Tuangalie Bwana Yesu alikutana na mtu aina gani ambaye inawezekana akawa tofauti sana au yuko sawa na wewe, mimi sijui. Hem, tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 mstari kuanzia wa 2. Nisikilize kwa makini hata kama una Biblia jioni leo. Anasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, watu wenye mavazi, vipofu, wagonjwa, viwete, nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa awezi kwa muda wa miaka 38. Miaka mingapi? Leo sijui una miaka mingapi na matatizo yako. Wengine mna magonjwa miaka 5 iliyopita, Umeitwa jina la ugonjwa ulionao. Mimi ugonjwa wangu wa pumu umenianza, ugonjwa wangu wa moyo umenianza, umeshakuwa ni ugonjwa wako. Ugonjwa sio wa kwako, ugonjwa ni wa shetani. Hakuna mmiliki wa ugonjwa huu ndani. Umepewa vazi ambao unaruhusiwa kulivua. Huyu mwanaume alikaa miaka 38. Sikiliza kwa makini. Anasema Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, sikiliza, Yesu anakuambia leo, wataka kuwa mzima? Wataka kuondoka kwenye umaskini? Wataka kuponywa magonjwa yako yote? Wataka kupata mume? Wataka kupata mtoto? Wataka kupata mpenyo? Wataka kuinuka? Anasema unataka. Sikiliza majibu, mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Sikiliza kwa makini. Yesu amemuulizaje swali? Swali la Yesu lilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Swali la Yesu lilikuwa nini? Wataka kupona? Wataka kuwa mzima? Huyu jamaa anajibuje? Badala ya kusema ndio nataka kuwa mzima. Leo Yesu anakuuliza, mama, unataka kupona ugonjwa wako? Unajua ugonjwa huu umenichukua miaka 5, unajua hadithi, unaanza hadithi. Mwambie ndio nataka kupona. Natamani majibu yako ya mafupi mtamwamini Yesu jioni leo. Huyu mtu akaanza kuelezea historia, maisha yameshakuwa magumu, unataka kuachana na umaskini? Jibu linatakiwa kuwa, lakini unaanza kujieleza, unajua baba yangu alikuwa maskini, bibi yangu mjo. No, no. Yesu anauliza swali moja jioni ya leo, umekuja kanisani, unataka kupona? Jibu ni ndio Bwana, nataka kuwa mzima. Sikiliza mstari ule wa 8. Yesu akamwambia, ndipo Yesu anakukwambia simama, amua kukataa ugonjwa. Kusimama maanake kama ulikuwa unajisikia panauma sehemu, sema sasa naweza kutembea. Anasema jitwike godoro lako uende. Mambo matatu. Simama. Leo una ugonjwa, sema ugonjwa huu siutaki. Umaskini sasa basi. Anasema simama. Unaposimama katika jina la Yesu, mama, pokea uzima katika jina la Yesu. Umeamua kupokea neno hili. Chochote kinachokusumbua sasa hivi, nguvu ya Mungu ya uponyaji iwe juu yako katika jina la Yesu. Kwa sababu umeinuka, ile neema iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo ishuke katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya maradhi ndani yako imeisha sasa. Kama ulikuwa na kitu huwezi kufanya, anza kufanya, maana Bwana amekusudia kukuponya jioni leo. Naomba uketi. Anasema simama. Anamwambia chukua godoro lako. Maanake usiogope kubeba chochote, anza kutembea, nenda zako. Tumemaliza. Leo jioni Bwana Yesu yupo mahali hapa kwa ajili ya kuponya chochote. Narudia tena, chochote kilichokuwa kigumu kwako. Sikiza kwa makini. Ibada ya jioni leo ni ibada ya meza ya Bwana. Kupitia meza ya Bwana tunakutana na Kristo kupitia mwili wake na damu yake. Yesu yule yule aliyemwambia yule mwanaume ambaye amekaa miaka 38, simama, inuka, nenda zako, yupo hapa. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, Ninaona kila ugonjwa ndani yako ukitoweka katika jina la Yesu. Nisikize kwa makini. Watu wengi wanapoenda kuomba kwa Mungu kwa ajili ya ugonjwa, Mungu naomba uniponye mguu. Sikiliza kwa makini, mguu ni dalili tu. Inawezekana una kisukari, wewe unaanza kuombea mguu upone au kifua kipone, kumbe sio kifua, una ugonjwa mbaya zaidi. Kwa Mungu hataki kukuponya kitu, anataka kuponya mwili wako wote. Kwa ni magonjwa na maradhi ya aina yoyote yanatakiwa yaondoke, kwa sababu Yesu Kristo ni mponyaji. Unapoinuka jioni ya leo kwa imani na kuja kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, ninaona maradhi ya aina yoyote, iwe ni magonjwa ya moyo, iwe ni kisukari, iwe ni ukimwi, iwe magonjwa yote yasiyopona, inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Kila tatizo lilokuwa gumu juu yako, Bwana Yesu yupo mahali hapa kukuweka huru. Hakuna kitakachobaki, kwa sababu Yesu yeye yule yule ndiyo yeye leo, jana na hata milele na milele.